Ni mchezo wa hisani, mchezo uliozikutanisha timu za Ruvuma All Stars, timu iliyosheheni nyota wanaokipiga katika ligi kuu Tanzania bara pamoja na ligi mbalimbali wenye asili ya mkoa wa Ruvuma, ambao walikipiga dhidi ya Namtumbo All Stars, timu ambayo imesheheni nyota wanaokipiga katika mashindano mbalimbali wenye asili ya wilaya ya Namtumbo. Mchezo ambao ulipigwa katika kijiji cha Mkongo katika uwanja wa Shuku Stadium. Lengo la mchezo huo ikiwa ni kukusanya fedha zitakazosaidia ukarabati wa uwanja wa michezo wa Namtumbo ambao unafahamika kama uwanja wa CCM Namtumbo.
Ali Salum ni mwakilishi wa mkuu wa wilaya ya Namtumbo, pia ni afisa tarafa wa tarafa hii ya Mkongo.
Furahia kilicho bora zaidi. Uzuri wa NMB, hawakupi kadi ambayo itakurahisishia wewe kuchanga fedha kutumia kwenye masuala ya kifedha pekee.
Karibuni sana katika wilaya yetu ya Namtumbo.
Hii kadi pia utaitumia kama kadi yako halali ya ushabiki wa vilabu vya Simba pamoja na Young Africans.
Sisi ni wana michezo na michezo tunaipenda. Mimi mwenyewe unaoniona hapa afisa tarafa ni mchezaji.
Kwa hiyo hakikisha tu kwamba unakutana na watu wa NMB.
Kwa hiyo tunaomba tupate burudani iliyokuwa nzuri katika uwanja huu.
Kabla NMB, kabla hujaondoka, unafika pale unazungumza nao na mambo yanakwenda vizuri kabisa.
Hataki buti nini fair ziwemo, buti zimo ndogo ndogo, lakini zile za kuumizana zile tuachane nazo.
Kwa hiyo utakuwa ni mshabiki halali ambaye utakuwa unatambulika na mashabiki wenzio wa Tanzania mara
Tunataka burudani kutoka Songea na kutoka Namtumbo.
Dakika 90 za mchezo huu uliokutanisha nyota mbalimbali ikiwemo Idd Kipagwile, Tariq Simba wanaokipiga ligi kuu Tanzania bara, bila kumsahau Edward Songo, lakini pia wachezaji wengine ambao wanacheza championship nchini Tanzania. Ulikamilika kwa Namtumbo All Stars kupata ushindi wa goli 1-0. Mara baada ya kukamilika kwa mchezo huo, hapa tumepata fursa ya kuzungumza na mmoja kati ya viongozi wa soka wa mkoa wa Ruvuma ambaye kwa hii leo yeye alikuwa ni kocha wa kikosi cha Ruvuma All Stars. Pamoja na yote, anatoa tathmini ya mchezo huo wa hisani, huku akitoa wito kwa wachezaji mbalimbali popote walipo wenye asili ya mkoa wa Ruvuma kujitokeza katika michezo kama hii ili kurejesha kwa jamii kile ambacho wanakipata.
Umeisha salama, japo haujaisha vizuri kwa upande wetu, lakini umeisha salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Ya kikubwa ni wapongeze waandaaji wa mchezo huu. Nataka kuamini wameandaa vizuri na mchezo kama ambavyo mmeona, nao mchezo ulikuwa mzuri, japo hakuwa na matokeo kwa upande wetu, matokeo mazuri kwa upande wetu, lakini mchezo ulikuwa mzuri wa upinzani kwa sababu timu zote mbili, pande zote mbili zilikuwa zimesheheni wachezaji ambao walau wanafanana kwa viwango. Ndio maana ukuta mechi ilikuwa imebalance kama 50-50, japo mwenyeji amebahatika kupata ushindi wa goli moja. Kwanza hii ni fursa ya kutafuta vijana au wachezaji ambao tunafikiri ni vipaji ambavyo vimefichika. Na mimi kabla hatujaanza hata mchezo nilikaa na timu ya pili kwa maana wenyeji, niliwaambia ili kwamba tunaenda kucheza mchezo, tucheze kiupinzani kabisa ili tupate kile kitu ambacho tunakihitaji, kwa sababu yawezekana upande wenu kuna wachezaji ambao wana nafasi ya kusogea, lakini kwa sababu haonekani machoni kwa watu, kwa kuwa sasa tumekuja tutumie hii fursa kuangalia. Ndio maana mchezo huo umeuona ulivyokuwa. Kwa upande wa kijana yule ambaye ameingia umri wa miaka 13, kiukweli mimi binafsi nimevutiwa sana uwezo wake. Ni kijana mdogo kabisa, kama mdogo kabisa, lakini ameweza kucheza touch kama 4-5 clear ambazo kiukweli ameonyesha uwezo wake. Kama atapata kuendelezwa atakuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo mimi niseme tu nimetoka na kitu pamoja na upande wa pili, lakini kwa kijana yule lazima tuchukue fursa hii kuangalia ni jinsi gani ambavyo tunaweza kuendeleza kipaji chake, kwa sababu umri wa miaka 13 uweze kucheza na wachezaji ambao wanacheza Premier League, First League na unacheza vizuri miaka 13 ni kitu ambacho ni kigumu kidogo, lakini kwa kijana wote tumeona hapa amecheza vizuri zile dakika ambazo nimemuingiza, na lengo lilikuwa ni kumtazama. Lengo nani, wito wangu ni kwamba wachezaji ambao wanatoka mkoa wa Ruvuma warudi sasa, kwa sababu ni kipindi cha mapumziko, warudi tucheze hizi mechi kwa ajili ya mechi za hisani, ili kwa ajili ya kurudisha kwa jamii, kwa maana kama tujuavyo wana Ruvuma wanatufuatilia sana, wanafuatilia sana wachezaji wetu, lakini na sisi sasa kwa kuwa tumesharudi sasa, tumesharudi basi tuchukue fursa hii sasa kucheza hii michezo ili kuweza kurudisha hisani.
Huyu hapa ni Tariq Simba, mmoja kati ya wachezaji ambao wanakipiga ligi kuu Tanzania bara, akiwa anakitumikia kikosi cha Tanzania Prisons. Anazungumza namna ambavyo ameshiriki katika mchezo huu.
Si tumefurahi kujumuika kwa sababu ni muda mrefu na of course tamasha ilikuwa izidi kuchezeka, mara kimefarikika siku ya kujumuika na wenzetu ambao bado hawajafanikiwa kucheza ligi hizi za kundi za ushindi. Kwa hiyo imekuwa faraja kwetu kuja kuanza naye akuja kucheza ile mechi. Kwa hiyo tumefurahi na tumeenjoy yote sababu ilikuwa ni mechi ya kuelimisha jamii. Ushindani umekuwa mzuri, ndio maana mechi huwezi kuwasema hawa ni wachezaji wa daraja fulani au daraja fulani, sababu wote sio jezi mbili tofauti, inakuwa mechi ya ushindani. Kwa hiyo tulifurahia ushindani na ushindani, Mungu amewajalia wamepata nafasi, wameshinda. Sisi tunafurahi na tumeona kuna watoto wengi wana talent. Tumeona kwa hiyo wakiendelea kupush kidogo wanakuja kucheza mbali. Ila msimu wa TBC timu ilikuwa mgumu mbaya zaidi, kidogo kuna ushindani wa timu za madaraja ya kati. Kwa hiyo ligi ilikuwa ngumu na aliyebahatika kubaki amebaki, na watu wanaendelea kujipambania ili waweze kubaki.
Msimu ujao utaendelea kusalia kwenye timu unayocheza sasa au kuna ofa nyingine kutoka nje?
Ndio zipo, lakini bado na mkataba nimehusika na timu yangu ya Tanzania Prisons. Kwa nitasalia hapo pale Prisons mpaka pale ambapo jambo lingine lolote linaweza likatokea. Mpira ni mchezo wa maisha. Kwa hiyo kama maslahi yatapatikana zaidi tunaweza kumtafuta sehemu nyingine.
Naitwa Jamali Kobe, ni katibu wa chama cha soka wilaya ya Namtumbo. Ilikuwa ni kama vile tu mechi ya hisani, kwa maana kwamba tupate kiasi cha pesa ambacho tunaweza tukakitumia kwa ajili ya kwenda kukarabati uwanja wa CCM wilaya ya Namtumbo ambao kwenye baadhi ya kuta zake zimeonekana kuanguka. Kwa hiyo tunashukuru mashabiki kwa mwitikio mkubwa kujitokeza uwanjani. Natambua kwamba wao pia walikuwa wanatambua azma ya huu mchezo wa hapo jana kwa ujumla. Lakini pia ni waahidi tu mashabiki wengi ambao walitunga mkono kwenye mchezo huu, kiasi cha pesa ambacho tumekipata tutakielekeza kadri ambavyo malengo ya ule mchezo alikuwa yanahitaji.
Siku ya Jumamosi, mchezo mwingine wa hisani utapigwa katika uwanja wa Majimaji, mchezo utakaowakutanisha nyota wa mkoa wa Ruvuma wanaocheza ligi kubwa mbalimbali nchini Tanzania pamoja na wachezaji wa mkoa wa Ruvuma ambao wanacheza katika madaraja ya chini. Huyu hapa ni moja kati ya wachezaji Idd Kipagwile ambaye anakitumikia kikosi cha Dodoma Jiji. Hapa anaeleza kuhusiana na mchezo huo.
Jumamosi tunategemea kucheza mchezo wetu wa hisani kwa ajili ya kurudisha katika jamii. Nadhani saizi imeshakuwa kama desturi, tunaona wachezaji wengi baada ya mapumziko haya huwa wanayatumia kwa kurudi majumbani na kuandaa hizi mechi kwa namna moja au nyingine kurudisha kwa jamii. Kwa hiyo na sisi tumeandaa hiyo mechi ambayo itafanyika tarehe 12 katika uwanja wa Majimaji. Kikubwa tunawakaribisha Wanasongea, Wanaruvuma na wilaya zake zote waweze kuja kutusapoti, kwa sababu hii ni kwa ajili yao, na ukiangalia asilimia kubwa ya wachezaji wao tunacheza nje ya mkoa. Kwa hiyo hii ni fursa pia wao kutuangalia, lakini pia kujua na kutufuatilia na kuona maendeleo yetu kama wachezaji. Kwa hiyo kubwa tunasisitiza waje kwa wingi, waje watuunge mkono, kwa sababu siku zote yani mwanzo unakuwaga mgumu, na sisi tumeliona hili. Kwa hiyo tumeamua tulifanya na sisi kwa mkoa wetu. Kwa hiyo tunategemea mwitikio wao mkubwa. Ni hilo tu, tunawakaribisha sana. Tamasha limeandaliwa kwa wachezaji wote ambao wanacheza ligi kuu na daraja la kwanza, lakini pia tutacheza na Combine ya mkoa wa Ruvuma. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ya ushindani kwa sababu tunategemea uwepo wa kina Erasto Nyoni, kina Dita Nchimbi, yani wachezaji wote ambao wana asili ya mkoa wa Ruvuma. Tumewapa mwaliko, nadhani watajoin na sisi. Kwa hiyo kikubwa tunawaomba tu watu ambao ni mashabiki, wapenzi na wapenda soka mkoa wa Ruvuma wajitokeze kwa wingi siku ya tarehe 12 katika uwanja wa Majimaji kuanzia saa 9 alasiri.
Hii ni Toka Zamani TV kutoka hapa katika uwanja wa Shuku Mkongo, wilaya ya Namtumbo, mkoani Ruvuma. Mimi ni Shehani Mzee, asante kwa kuendelea kuwa pamoja na sisi. Usisahau kusubscribe, kubonyeza kengele ili uwe unapata taarifa za habari mpya, lakini pia tufuatilie kwenye kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na mtandao X kwa jina la Toka Zamani TV.
Mkuu wa shule ya sekondari Ruhuwiko inayomilikiwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania anatangaza nafasi za masomo ya kidato cha tano kwa mwaka 2025-2026. Shule ipo Songea mjini, barabara kuu inayoelekea Mbinga Peramiho. Masomo yataanza rasmi tarehe 8 mwezi wa 7 mwaka 2025. Shule inafundisha masomo ya sayansi, biashara na sanaa kwa michepuo ya PCM, PGM, PCB, PMC, CBG, EGM, HGE, EKA, HKL, HGK, HGL na tahasusi zote mpya zipo. Shule ni ya bweni na kutwa na inapokea wanafunzi wa dini zote. Kwa mwaka 2024 shule ilifaulisha kwa kutoa Division 1 178, Division 2 96 na Division 3 7. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Ruhuwiko au kwenye website ya shule ya www.ruhuwikoschools.ac.tz au piga simu namba 0762818180. Nyote mnakaribishwa.